Siku moja tu baada ya James Mwenda, mwalimu katika eneo la Tharaka Nithi, kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000, huku kesi yake ya kumnajisi mwanafunzi wa kidato cha tatu ikisubiri kusikizwa baada ya majuma mawili. Na ni majuzi tu ambapo ilizuka kesi nyingine dhidi ya Evans Omieke, mwalimu katika kaunti ya Kisii aliyenusurika hasira ya wazazi kwa tuhuma za kujihusisha na mapenzi na wanafunzi wa kike.
Ogembo.
Chama cha walimu nchini KUPPET kimejitokeza kukashifu vitendo vya aina hii ambavyo vinaendelea kukithiri shuleni. Kulingana na katibu mkuu KUPPET Akelo Misori, tabia hii huenda ikawa kizuizi katika harakati za walimu kujipatia maslahi bora ya ajira ukiwemo mshahara.
We don't discredit our own professional standing by preying on school girls or school boys, because we now have cases of carnal knowledge, sodomy creeping up, and everybody's discussing this against a backdrop of our ingenuity to ask for better terms and conditions of service.
Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga alikariri kauli hiyo hiyo na kukashifu walimu ambao hufanya mapenzi na wanafunzi na kuwatia mimba katika kaunti hiyo na kuwafanya kukatiza masomo yao.
Teaching is a very noble profession, isn't it? It's noble. It is filled with noble people. But if one or two are going astray, we don't want this to destroy the name of the teaching fraternity.
Kadhalika alisisitiza umuhimu wa walimu kuzingatia maadili ya ualimu pamoja na nidhamu ya kazi. Eunice Omolo, QTV.
Weche miwacho go beyo.